Jamani, hii chumvi yenyewe kauza shilingi ngapi? Chumvi kibao. Haya, kauza mistari mingapi hapa? Mitatu. Na hela aliyoniletea kidogo. Mahesabu au nimepigwa changala macho jamani. Hayo makuti umeyapata wapi? Eh? Umeyapata wapi? Umeanza hivyo, umeenda kuparamia minazi ya watu unaleta.
Da! Yaani binadamu nyinyi hamna jema nyinyi. Yaani mimi napambana kutafuta makuti kushindia shindilia humo pembeni humo. Yaani mtu akikaa kule asije akaangalia oh banda lenu lina milango mitatu. Napambana nitafute makuti nifume fume vizuri humo. Mnaona mimi tena mwizi. Mnaona mimi tena nina makosa. Kweli? Yaani hapa mimi naamini ile historia ya mwalimu alioingia darasani akaandika maswali matano ya hisabati. Swali la kwanza akaandika 1 jumlisha 1 akajaza mbele 11. Akaandika 5 jumlisha 5 10. Akaandika tena 10 jumlisha 10 20. Akaandika tena 6 jumlisha 4 jibu 10. Akaandika tena 6 jumlisha 6 12. Lakini swali la kwanza alikosea, 1 jumlisha 1 11. Wanafunzi darasa zima wakaanza kucheka. Mwalimu akaambia mimi nimefanya makusudi kuwaonyesha kwamba binadamu hawana wema. Unaweza ukafanya mema 12 wasiyaone, kosea moja utaona. Niache mingoni nipeleke makuti yangu.
Sasa mimi nakuuliza neno la heri, we mwenzangu unaniona mimi nimekosea kweli?
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Eh?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
We una minazi? Una minazi? Kama umenunua sema nimenunua.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kuuliza kuwa ubaya? Hai. Basi umeiba.
Wewe nishakwambia hamna kumwangalia mtu usoni. Chapa talaka. Watu kama hao atiaga huruma. Alafu mwisho wa siku kisha kuja kumpa nafasi tu anakukanga tena. Wao nafurahi kubamanda bamanda kila siku. Usimwangalia usoni, wewe usinitumbulie macho mimi. Mpe talaka.
Kamote, kiukweli sinione nimeinama hapa. Nafikiria namna ya kuanza kuandika hii talaka. Mimi mwenzio sina experience. Kwa hiyo sijui talaka waga inaandikwa na anwani mbili kama barua ya kikazi au inaandikwaje. Naomba nipe muhtasari. Inaandikwaje talaka?
Kalegeza. We, kana sauti vile vile. Hapo inabidi uandike nimekuacha kwa talaka tatu. Yaani piga talaka hadi wazazi wake, mama yake, sijui baba yake, babu yake, hadi makaburi yote ya nyumbani kwao. Chapa talaka. Hatubakishi kigeugeu nyumbani kwetu sisi hapa tuendelee kuteseka. Na usikute huyu hapa saizi anataka kung'ang'ania kwa kutia huruma kwa sababu hapa nishakupangisha nyumba yenye kioo. Fukuza!
Mume wangu usifanye hivyo. Naomba unisamehe. Mimi sitarudia tena. Mume wangu, kumbuka tulikotoka. Leo unataka kuchukua jukumu la kuniacha mimi, nitaenda wapi?
Yaani mke wangu, kwa hasira nilizonazo, hata uongee vipi, hata ulie vipi, mimi naona kama unanichekesha tu. Siwezi kukuacha, lazima nikuandikie talaka. Kamote, naongeza ubunifu. Kwenye hii talaka namchora, asije akasema kwamba sio yeye, asubiri. Yaani wewe mke wangu, unachojisahau, unasahau kama mimi ni mume wako. Yaani wewe mke wangu unanifanya mimi kama mfanyakazi. Mimi leo nilichoamua, niliamua mimi na Kamote tukatoka hapa tukavuta bangi ili nije nikuadabishe. Lakini Mungu si Asumani, Mungu sio king'ongo. Zile mbinu zikafeli, lakini haya yote mke wangu ilikuwa ni kwa nia ya kujenga. Mimi nia yangu mke wangu turudi kama zamani. Mbona mwanzo ulikuwa unanipenza mke wangu, ulikuwa unanilisha, ulikuwa unaniogesha, lakini sasa hivi uniheshimu au umepata mwanaume mwingine? Ndio maana mimi nataka nikuache ili ukafanye mambo yako. Yaani wewe unachotaka kukifanya, ingia ndani, chukua kila kilicho chako, chukua kila kitu. Niko tayari kulala chini, wewe uondoke. Mimi hapa nimepanga kwa hela yangu, hujui nimetoa wapi na japo sina kazi. Wewe Nenda kwenye kibanda chako cha ulinzi, kakae kule, nimekuacha wewe na maisha yako. Leo sina cha swali ya mtume, lazima nikuache. Alafu mke wangu, usichojua kitu kingine. Jana mimi nimegombea wenyekiti kwenye vikao vya wanaume. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya hapa ni maamuzi ambayo yataniongezea CV katika uchaguzi. Wanawake wote ambao wana tabia kama ya kwako, leo nataka niwafundishe kupitia mimi mwenyekiti mgombea. Naandika kwa mkono wa kushoto kwa sababu maandishi ya mkono wa kushoto huaga hayafutiki hata ukiandika na mate. Subiri.
Na mume wangu. Tifa. Tifa, naomba nisamehe. Naomba niombe msamaha kwa mume wangu, shemeji. Mungu, mimi bado nampenda. Naomba unisamehe.
BFF tena kama kantia huruma. Hebu njoo tuongee.
Endelea kulia, narudi.
Tifa, naomba uniombe msamaha kwa mume wangu. Haki ya Mungu mimi na sitorudia tena.
Niambia BFF.
Ndugu yangu, kwa kweli pale roho ya binadamu imeniingia. Inavyoonyesha pale kile kilio ni cha dhati kabisa. Hebu tufanye kitu kimoja, tumpe nafasi walau siku mbili tatu hizi tumtizamie, kama ataleta tena ukenge, tunaanzisha jeshi nyingine kubwa, nafukuza kabisa bila kumwangalia usoni. Ila hapo wewe mpe nafasi tumsamee, au unasemaje? Na utapata shida ujue ukimfukuza naye yule. Masuala ya kumgongea gongea mke wangu sijui kuna ugali na wewe sitaki hayo mambo.
BFF, mimi nakuamini. Na maamuzi yangu is a beginning for you. Yaani ninachotaka kukifanya hapa na mimi nitakufurahisha. Naomba nikaamue.
Let's go.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Uchilie.
Mke wangu, nimekusamehe. No, no, no. Don't cry. Don't cry. I'm here for you.
Kafika Chingereza.
Mke wangu usilie, unaumiza macho. Hayo macho yanatakiwa kuniangalia mimi tu na sio kulia, sawa? Nyanyuka. Achaneni nyie.
Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa haki ya tarasimu hii na nia niliyoikusudia, naifunga tarasimu hii hapa kwenye huu mti, ilhali ikiwa inapeperuka na kupepea na kufunga we tarasimu, kila unavyopeperuka kwa upepo, naomba akili za kichwa ududu zipeperuke, mawazo yake yapeperuke, fikra zake zipeperuke, asile, asinywe, asilale wala asitembee. Ikibidi awe chizi hata atembee uchi. Mungu nakuomba, wewe uliwahi kutengeneza nafsi ya kuombwa na sifa yako kutukuzwa na kusifiwa. Nimekusifu vya kutosha kwa nia yangu na haja zangu, nimekuomba ipasavyo, naomba unijibie. Kichwa ududu nahitaji awe chizi, na kuomba Mungu, kichwa ududu akili zake ziweuke, awe mweu taira mwenda wazimu. Kwa uwezo wako Mungu, naomba unijibie na unisaidie.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kamo. Mama Amina hapa, taacha ndala.
Walolo. Hivyo vyombo vipi? Toka asubuhi ulivyoamka vyombo hivyo hivyo. Vina wingi vipi? Unaoshaje kwanza?
Sasa mama, mivyombo yote ilivyokuwa mingi niweze kumaliza muda huo huo jamani. Nikiosha vyombo visipotakata unaanza kunisema. Sasa hivi naosha taratibu vitakata unaanza kuongea. Ah bwana.
Sasa njaa inatuuma. Hata chai sasa hatunywi tena. Kungoja ugali wa saa 10, si ndio?
Sasa unaona ndo namalizia hapo bwana.
Kwani vipi? Unaniangalia mimi macho umekodoa mpaka unanitisha. Umevimba kama puto, kwa nini? Unanidai? Ah, kichwa dudu. Unatutisha bwana.
We mama, nikukotee mawe, nikufurumue, nikuduge, au ngoja niape. Mimi Revocatus kichwa ududu. Mheshimiwa, hilo sio jina lako, taja jina lako vizuri. Mheshimiwa, hili ndo jina langu. Hilo sio jina lako hilo. Jina lako taja vizuri. Tena anza upya kuapa. Sawa mheshimiwa, naanza tena kuapa. Lakini hili ndo jina langu. Alafu hii kesi ya kifamilia usiingilie. Sawa. Mama, mchumba wangu Zai umemuona? Yuko wapi? Yule ayupo. Au nkuduge? Nkuduge? Takupa la mama Amina.
Uniokota mawe mimi. Unipige mimi. Unitukane mimi kwa kosa lipi? Sasa nakwambia hivi, nipige uone nitachokufanya mimi. Wewe siku hizi vipi akili zako?
Unataka kunielewa? Huwezi kunielewa kamwe. Unielewe? Muuliza mwenzako chogo chuma. Wewe binti, mwambie mama yako nitamfurumua. Oya wewe, wenye vipawa chekeshi si.
We vipi? Kwani huyo sio mamako? Unaniambia mimi mamangu sio mamako? Siku hizi unaugua uchizi eh?
Kumbe michizi. Michizi. Ngoja nionyeshe uchizi. Navua nguo. Navua. Michizi, navua nguo zote hapa. Navua nguo. Guu pande. Hilo sufuria lako ushika mkononi hapo. Nakuja kupiga teka kama mwanajeshi. 1, 2, 3. Sogea mbele kwenda kupiga sufuria. Ya. Kumekucha leo.
Lolo, si utani huu. Leo mbona hivi jamani? Huyu anaondoka. Wewe nani? Mwanangu nimempata wapi Mungu? He? Kakimbia kaondoka.
Hodi.
Oh,
Hodi.
Ashura.
Karibuni.
Asante za saizi dada.
Kwema, niwasaidieni?
Samani, kwa majina mimi naitwa Messi. Kuna binti nilikuwa namuulizia anaitwa Makombo. Nilisoma naye. Na mara mwisho nilipokutana naye alinielekeza kuwa anakaa hapa. Ndio maana nimekuja kumuulizia.
Makombo. Makombo alisafishwa kutokana na hali yake ya ujauzito. Na kwa taarifa nilizozipata, Makombo ameshajifungua. Kwa hiyo hapa hayupo. Yuko Morogoro.
Kama kajifungua ni jambo jema. Ashukuriwe Mungu. Sasa brother, nadhani umekisikia alichokiongea dada Bonge hapa. Naona jambo letu kwa leo haliwezekani. Labda tuje wakati mwingine tuje tumuombe msamaha, maana ulichokifanya mimi sijakipenda kwa kweli.
Sasa ndo nini kuongea maneno hayo hapa? Mimi mpaka nimekuja hapa ni kwamba kila kitu kinafanyaje kishaisha kitakaa sawa. Kausha maneno gani hayo bwana?
Wewe umeniambia Makombo umesoma naye. Haya, huyu nani? Na kwa nini umemleta hapa aje kukupa Makombo msamaha?
Huyu ni kakangu tu pale mtaani, ila kuna sintofahamu ilitokea hapo nyuma, ndio maana nimemleta hapa aje kumuomba msamaha.
Afu mbona sio muelewa? Asa mambo ya msamaha huyu anamhusu nini huyu dada? Hapo cha muhimu dada tuachie namba yake, mimi nitamuomba msamaha mwenyewe na kama ana chochote kitu mfukoni nitamtumia kwa ajili ya mtoto.
Mimi namba ya Makombo sina. Ila cha kufanya, ngoja nikachukue simu yangu ndani, munipe namba zenu. Akija mume wangu nizungumze naye, anipe namba za Makombo afu niwatumie. Kwa sababu mimi Makombo ifi yangu. Sawa.
Sawa, ina shida. Afu bwana umezingua kweli, wewe mtu mzima lakini unakuwa kama mtoto. Wewe una hiki au? Mimi umeniuzi kweli unajua. Sasa wewe mpaka mtu unataka umwambie kabisa kwamba eti mimi mtu hii kesi yangu ya kuchenyege hivi kweli. Umenikera sana, sema basi tu.
Basi samani brother, nimeteleza.
Anatajia.
07.
Mume wangu, mbona leo kama kuna dhohari humu ndani? Sielewelewi, mara unaandika, mara unafanyaje, sasa hivi tena na mambo hayo. Kwani vipi?
Mke wangu, kama Zohari amemleta kichwa ududu kwenye huu mji wangu, amemleta kichwa ududu kwenye hii nyumba yangu, hivyo basi sisi ni ahlullah, watu wa Mungu. Tukitaka ndivyo ambavyo Mungu anataka. Insha Allah alichokitaka, labda mimi sio baba yake Zai, na kama ni baba yake Zai, kila nilichokifanya, chungu hiki kimetengenezwa kwa udongo. Sisi sote tumeumbwa kwa udongo, kichwa ududu naye kadhalika ameumbwa kwa udongo. Insha Allah chungu kitatoa majibu kila mwisho wa mwezi. Nahitaji avurugwe kiakili, awe chizi, na ikibidi aokote makopo na kwenda kukikabidhi kichungu kwenye njia zilivyogawanyika. Ina maana itagawanya na akili zake, ufahamu wake, kila kile ambacho anachokijua yeye si rijali, anacheza na sisi watu wa Mungu. Insha Allah.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo napata.
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta. Hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Kompyuta. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo.
Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,